Ningeomba pia kukumbushia, kwa kuwa Mungu aliniagiza kwamba awamu hii ni ya pili, si ndio?
I would like to remind, because this is the second time,
Ninawaomba kila mtu amuombe Mungu,
I'm asking you each and everyone to ask the Lord.
na kile Mungu anachokuambia naomba utii.
And that anything that God will tell you, please obey.
Mungu si mwanadamu.
God is not a man.
Mungu anaangalia moyo wa mtu ulio tayari,
God looks on the heart that is ready.
na kazi unayoifanya ni ya Mungu, sio ya mwanadamu.
And the work that we are doing belongs to God, not to a man.
Nimeamriwa na Mungu.
I was commanded by the heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu anapoona moyo wako hauko tayari kumuomba na kumsikiliza, hawezi kusema na wewe.
And once God sees that your heart is not ready to pray and ask and hear from Him, He won't talk to you.
Na wale wote watakaochangia
And those that will contribute the second time,
awamu hii ya pili, tutakuwa na maombi maalum ambayo Mungu ataniongoza tarehe 24 mwezi wa 11.
We're going to have a special prayer that God going to instruct the man of God on the 24th November this year.
mwaka huu, Na tutaomba juu ya baraka za kiagano.
And we're going to pray for the blessings of covenant.
Baraka za kiagano ni baraka za namna gani?
The blessings of the covenant is what type of blessing?
Ni kutamka kwa njia ya maombi yale Mungu ambayo amenielekeza kuomba kwa ajili ya watu wake.
Is to utter through the prayer to what God instructs me to pray for His people.
Kwa hiyo nitakuwa na maombi maalum ambayo Mungu ataniongoza kuomba kwa ajili yako,
So there will be a special prayer that God will instruct me or help me to pray for you,
ambayo Mungu atanipa kusema kwa ajili yako,
that God will give me to speak it out for you.
Ukiwa hapa kanisani au nje ya kanisa au mahali popote, taifa lolote ulipo,
Once here in the church or everywhere people that will be,
naomba uchangie kazi hii,
please be part of this work.
Na ndipo Mungu atasimamia yale atakao kuwa amenipa na kuomba, ndipo yatakuwa agano kwako wewe kimaisha, kiuchumi, kiafya na kifamilia.
It's then Then God Himself be the supervisor of anything that will give the man of God to pray for you. It will become a covenant that God will make for you, to you, to your children, and your entire generation.
Mungu atayafanya yatokee
And God will make it happen
kwako na kizazi chako, Ni kwa sababu ameyasema.
to you and your generation. It's because He have already proclaimed it.
Inaitwa agano la baraka,
It be called the covenant of blessing.
kama alivyosema na agano la baraka kwa Ibrahim na kizazi chake.
Like how he spoke to Abraham, or he made a covenant of blessings to Abraham and his generation.
Asante kwa kunisikiliza. Mungu mwema akubariki sana.
Thank you for listening, and may the good God bless you.